Sasa usiwe katika watu ambao wanawazuia wake zao kutokamana na kujiendeleza katika kusoma ilmu ya dini, kusoma tauhid, kusoma aqida. Nyinyi mnafahamu nafasi ya aqida kwa Muislamu. Bila ya aqida sahihi hazikubaliwi amali zako. Tumesoma hivyo jamani. Kama huna aqida sahihi salima, hazikubaliwi amali zako, hazikubaliwi. Kwani makhawarij mwataka mseme kwamba hawakuwa wakisali? Makhawarij hawasali? Makhawarij hawafungi? Makhawarij hawasomi Qur'an? Ibada kama hizi si ndio ibada ambazo humthibitisha mja katika taa? Si ni sababu hizi ya mja kuingia peponi? Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yamruquna min alislam kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya? Limadha? Limadha? Kwamba hawa watatoka katika Uislamu mithili ya mshale unavomtoka mnyama, arramia, mnyama aliyepigwa ule mshale. Aina salatuhum? Aina qira'atuhum lilquran? Aina siyamuhum? Na nyinyi mnakumbuka maneno ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu alipomwomba ruksa Ali bin Abi Talib aende kufanya nao munakasha kwenye kijiji chao Harura. Kabla ya kufika kwenye msikiti wao akasikia dawi, mvumo mithili ya mvumo wa nyuki wako mbali, jinsi wanavyosoma Qur'an. Watu wamejikita kwenye ibada mpaka wakajiharamishia yale yaliyokuwa ya halali, kuvaa vizuri, kula vizuri. Wakamshangaa Ibn Abbas, ha, Ibn Abbas, mbona umependeza hivi? Ma hadhihi al-ulla, mbona kumenawirika namna hii? Yani kana kwamba wewe mtu wa dini kweli, wewe ni mtu wa kwenda akhera wewe, mbona unang'ang'ana naye mpaka mafuta? Sababu kwenye ile riwaya Ibn Abbas anasema nikaoga, nikapaka mafuta, nikatana nywele zangu vizuri, nikavaa kiwalo, alafu nikatoka. Yani mbona mzuri mzuri unachana ndevu? Mtu wa akhera ndevu zinakuwa zimeshikana shikana, zimejaa vumbi kwa kusujudu. Wewe vipi Ibn Abbas? Akamwambia, yani lipi kwangu ni dosari kuvaa kwangu vazi langu hili? Wallahi nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam alivaa zaidi yangu. Man harrama zinata Allah allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Aya kwenye Qur'an. Hamjaiona hii? Kuangalia walikuwa ni watu wa aina gani? Lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema law adraktuhum la aqtulannahum qatla 'ad, lau ningelidiriki wakati wa kutoka kwao hao, zama zao za nguvu hao, mimi ningelikuwepo wakati wao huo, ningeliwaua, la aqtulannahum. Mtume anaapa, wallahi la aqtulannahum qatla 'ad, kama walivyouawa watu wa Nabii Hud. Maana yake nini? Asingelibaki hata mmoja. Wa amma adun, nasemaje ile aya kwenye Qur'an? Wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin fahal tara lahum min baqiya. Kuna ambaye amebaki umemuona Muhammad? Kuna ambaye amebakia umemuona kajificha mahala? Manake ningewasambaratisha wote kwa pamoja.
Wana sala, wana saum, wana qira'atul Qur'an, wana zuhud. Lakini hadithi nyingine ikasema kwamba kilabu ahli nar, mbwa wa watu wa motoni, sharru qatla tahta adimi sama, kilabu ahli nar, watakaouawa wabaya kabisa, walio chini ya kivuli cha mbingu, baya kabisa wa wale waliouawa hawa makhawarij, mbwa wa watu wa motoni. Anasala, anasaumu, anasoma Qur'an, la yujawizu taraqiyahum. Yote haya ni kwa sababu wamekhalifa aqida. Bas. Kosa lao wamekwenda kinyume na aqida al-islamiyya as-sahiha, aqidatu sunniya as-salafiyya. Pale walipoitakidi itikadi ambayo hakuja nayo kimafunzo Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ya kumkufurisha murtakibul kabira, murtakibul kabira. Kwa hiyo walipokuja na bid'a katika aqida hiyo ikawa kwao ni kasoro. Sasa huyu binti wa salafi, huyu mke wako anakwenda kusoma aqida, wamzuia. Wewe si msomeshaji wa aqida wala huijui. Huyu anakwenda kusoma ili aje awalee watoto wako mwenyewe, damu yako. Huyu ni msaada huyu kwako. Hajui maskini, hajui. Zuia, hakuna mambo haya, sitaki. Wale maninja ninja, hapana, sitaki. Wewe kila kitu kwako itakuwa ni haramu. Atana anna sahlan dhamma jahlan uluman laysa yadrihinna sahlu uluman law daraha ma qalaha walakin ar-ridha bil jahli sahlu. Anasema mshairi huyu kwamba zimetujia habari sisi kwamba bwana mmoja anaitwa Sahl amezizungumza kwa ubaya ilmu ambazo hazijui Sahl, uluman law daraha ma qalaha, elimu ambazo lau angelizijua nafasi yake na umuhimu wake asingelizichukia. Walakinna ar-ridha biljahli sahlu, lakin kuridhia ujinga kwa Sahal ni jambo sahali. Sahali anaridhia ujinga. Kwa anaogopa kumpeleka mke wake sehemu kama hizo, ima kwa hujja ya kwamba atakuja kuwaharamishia mambo yote, mara anamsogoma mume wake kwenye kukata ndevu, mara anamsogoma mumewe kwenye jisbali, kwamba mume wangu ittaqillah, mavazi gani hili unavaa mwanamume wa Kiislamu? Wallahi alazim, kuna madada wakiongozana na waume zao wanapata tabu. Ni wale waliopata hidaya ya kwenye sunna kabla ya waume zao. Wallahi alazim, kama kuna watu wanapata tabu ni wanawake wa sampuli hii. Ameshadhuku ile ladha ya sunna, atamani mumewe awe kama mume wa fulani, lakini mume wake aburuza jisuruali, katoka naye huko kwenye ukhurafi, lakini Allah akamhidi. Mume wake ananyoa kidevu, kwa akitembea naye anajisikia vibaya, anasema kama anatembea na dada nani sijui, anapata tabu. Sasa bila shaka lazima atamsogoma huyu mume wake, kwa sababu anampendelea kheri. Sivai hiyo, sibali hilo, wameruhusiwa kuvaa wanawake. Basi mume anakasirika. Kwa hiyo mimi mwanamke, sikwambii mwanamke, lakini wanawake ndio walioruhusiwa. Yaani sawa sawa kama wewe upake hina, upake wanja, Haya ni mambo ya kina mama. Anapata tabu. Sasa akiwa anapatwa na maneno kama haya, anaambiwa kwenye isbal, anaambiwa kwenye kufuga ndevu, anaambiwa kwenye kuvaa kanzu. Hiyo jeuri yako ishajua yatoka wapi hiyo? Hiyo jeuri yako ishajua yatoka wapi na nitaikata. Marufuku kwenda kwenye darasa lako lile. Chagua, wataka darasa wataka mimi. Wataka darasa wataka ndoa. Haya huwafika kina mama. Kwa hiyo anaona mume kwamba anabanwa kwenye uhuru wake, mwanamke anambana kwenye uhuru wake. Tumesema mashakili ya kindoa tukitaka yapungue au yaondoke ni lazima tutazame kuangalia maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuwahurumie hawa kina mama hawa, wake zetu, mama za watoto wetu, tuwahurumie, tuwe na mapenzi nao, tuwaonee huruma, tuwaombee dua, tuwasahalishie njia umbile lao, kama tulivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameumbwa kwa ubavu hawa, lakini ni wenzetu. Shaqaiqur rijal, an-nisa'u shaqaiqur rijal, wanawake ni wenza wa wanaume. Sasa tukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuonesha uhakika wa kule kutangamana vyema na wake zetu kwa kuitazama sunna yake, kwa kuitazama sira yake Mtume wetu alayhi salatu wassalam. Hebu tuangalie jinsi alivyokuwa akitangamana nao. Mama Aisha anaelezea jinsi alivyokuwa akiishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi alazim, hawezi kwa mtu ni mbora katika kutangamana na mke wake au na wake zake akamshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni kwa itikadi ya Waislamu wote. Hapatikani mbora zaidi wa husnul ishra akamshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiye ruwaza yetu njema tulioambiwa na Allah kwenye Qur'ani. Inasemaje ile aya? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Linani? Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Amekuwa mtume wa Allah kwenu nyinyi ni ruwaza njema, mfano mwema wa kuiga. Si kwa kila mtu, ni kwa yule ambaye anamtaraji Allah na siku ya mwisho. Ambaye hana matarajio ya Allah na siku ya mwisho kwamba Allah amuokoe na moto, amuingize peponi, mtume wa Allah kwake yeye si ruwaza njema. Na sisi sote tunasema tunamuiga nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasemaje mama yetu Aisha? Anasema Aisha radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yad'uni faakulu ma'ahu. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kutufunza umma wake husnul ishra, alikuwa ananiita nile pamoja naye, wa ana arikun, ilhali nipo katika hedhi. Arik ay haid. Wako watu ahali zao wakiingia kwenye ada wanawanyanyapaa. Wako watu hao, mpaka mmoja wao amwambia mumewe, unanipenda mkavu, hunipendi mbichi. Yaani wewe Muislamu kweli uambie hivyo na mke wako kwamba unampenda akiwa amemaliza ada, ametaharika, ameoga, lakini akiwa katika ada yake huna mahaba naye, kuna kiaina fulani hivi cha kumnyanyapaa. Subiri kidogo. Sogea huko, sogea. Mume wangu vipi? Subiri bwana, mimi na kazi zangu hapa. Ile hali yake tu ya kutia kinyaa. Hii sifa ya Kiyahudi. Mayahudi ndio ambao wake zao wakiingia kwenye ada wanawatoa kwenye nyumba yao kubwa, wana kijibanda kidogo nje ya nyumba kubwa, akae huko mpaka amalize habari zake, ndiko ahamie kuingia nyumba kubwa. Mtume alikuja kulifuta hilo alayhi salatu wassalam. Ndio maana utakuta katika riwaya Mama Aisha anasema alikuwa akinilalia mapajani anasoma Qur'ani wa ana haid, Ilhali nipo katika hedhi. Ananilalia mapajani. Maana sisi sio kama Mayahudi. Khalifu al-yahud. Mtume anawakhalifu Mayahudi. Kwa hiyo pia kwenye kula alikuwa akimwita amuondoshee ile nishai kwamba huna haja ya kuwa hivyo Aisha. Kwani nini bwana? Njoo mke wangu. Njoo, njoo tule. Kana ya'khudhu al-irqa fayuqsimu alayya fihi fa'atariqu minhu. Mtume alikwenda mbali zaidi ya hapa. Anasema Aisha radhiyallahu anha, Mtume alikuwa anachukua mfupa uliobakiwa na masalio ya nyama. Mfupa una nyama nyama, irq. Anachukua ule mfupa anampa Aisha. Aisha anagoma. Fayuksimu alayya, ananiapiza, wallahi chukua Aisha. Kwa nini Aisha hataki? Ahlul ilm wanasema Aisha ni karima, mtoto wa kiram, haridhii amtangulie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kafunzwa kwamba Aisha kula, Mtume hapana, kula tu, wallahi kula. Sasa hapa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha sema nachukua ule mfupa wenye masalio ya nyama, fa'atariqu minhu, nang'ata sehemu, thumma ad'uhu, kisha naweka ule mfupa wenye nyama, fayakhudhuhu, Mtume anauchukua, fayatariqu minhu, na yeye anamega sehemu, anang'ata sehemu ya nyama, wayadau famahu haithu wada'tu fami, na anaweka mdomo wake pale pale nilipotoa mdomo wangu mimi katika ule mfupa. Kwamba Aisha ameng'ata hapa, Mtume anamuonyesha Aisha, na mimi nang'ata hapa hapa. Nani katika sisi ameshawahi kuitekeleza sunna hii kwa mke wake? Nani? Ndugu yetu hapa amesema ni wa kwanza. Allah kulipe khair, Allah barik fik, akuzidishe juu ya hao na mengine. Wallahi alazim, hili ukilifanya kwa mke wako kuna kitu kinamwingia kwenye moyo wake. Kitu wanawake wanaridhika kwa vitu vidogo kabisa. Kwa kama hujavifanya hivyo mwanzo, ukija kuvifanya utapata tabu kwanza, mwanake hata kuelewa. Nasema kuna mtu amekaa kwenye darsa akasikia kwamba sunna, ukifika nyumbani unamkumbatia mkeo, unambusu kadha wa kadha, bila kukufungulia mlango mwahi mkumbatie na mabusu juu juu, naye hakuwa na ada hiyo. Kwa hiyo siku anakwenda nyumbani kwake, mke wake anamfungulia mlango, mke wangu, astaghfirullah, mume wangu amelewa jamani, mume wangu amelewa. Onekana mlevi, kalewa huyu, karukwa na akili. Tusiwe hivyo, tubadilikeni jamani. Wallahi alazim, akina mama ni watu wa kuhurumiwa, watu wa kuhurumiwa, ni wenzetu. Unataka kuijenga nyumba yako, basi kuna njia za kuzijenga nyumba. Huyu hapa Aisha na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema wayad'u bisharabi, alikuwa akiitisha kinywaji. Fayuqsimu alayya, ananiapiza. Manake anapogoma Aisha kwamba mtume kunywa, anasema ananiapiza kwa Allah. Basi nachukua na kunywa, naweka kile chombo cha kinywaji, anakichukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaweka mdomo wake mahala nilipoweka mdomo wangu. Hadithi ametaja al-Imam an-Nasa'i na amesahihisha al-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala. Hebu tujaribuni kuyafanya haya kwa wake zetu, kwamba mimi sinywi mpaka unywe wewe, hakinipiti mke wangu bila wewe. Ukianza wewe, mimi ninapata hamu ya kunywa. Hebu kunywa kidogo ili unifungulie mlango na mimi kunywa. Wanawake hawa wallahi adhim, ambao wamepata yale mafunzo na maelekezo mazuri, wako ambao kwamba atakusubiria kwenye chakula Hata kama njaa inamuuma kiasi gani, hatangulii kula. Mshaona wanawake hao? Ha? Mshaona? Wewe umeona kwako? Alhamdulillah. Istamsik bigharzik. Utachelewa, yeye ameweka chakula, anashughulika na habari nyingine nyumbani kwake, njaa inamuuma. Lakini kule kukuridhisha wewe katika hali ya mahaba na mapenzi, kwamba nilikuwa nakukusubiri wewe mume wangu tule pamoja, wajisikia vipi wewe kwenye nafsi yako? Si unajiona kwamba wewe yani umehodhi dunia na vilivyomo? Mimi ni mume. Mimi kama katika watu wale mimi nimeoa, alhamdulillah. Mimi nimepata mke. Raha unajisikia kwa kitu kidogo tu. Huenda pia nakudanganya jikoni huko kaonja onja kala kala na nini, kajifuta mdomo kwa kusubiria. Lakini wapenda hupendi? Nalipenda. Tubadilike ndugu zangu katika imani, tukiyafanya haya yanapunguza kwa kiasi kikubwa mashakil azawjia. Watu walipokuwa mbali na huruma kama hizi kwa wake zao, zikakosekana huruma katika majumba ya Waislamu na maisha yao, basi ndoa zao zikaingiwa na mitihani, maisha yakawa ni magumu, mazito, jafaa, susuwavu na mengineyo. Wakati sivyo alivyotuambia Allah dhumuni la ndoa, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ili iwe nini? Litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Haya ni mawadda na haya ni rahma. Haya ndiyo mawadda haya na rahma. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mithali nyingine ambayo inatupa ndani ya kwa mtume kuna nini kwenye maisha yao na mke wake. Tabi'i Aswad bin Yazid rahimahullah alimuuliza mama yetu Aisha, tabi'i katika matabi'in, Al-Aswad ibn Yazid. Hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari katika Sahih al-Bukhari, na pia imekuja kwenye Al-Adab al-Mufrad, na ameitaja al-Imam al-Albani katika Sahihu Adab al-Mufrad kutoka kwa Al-Aswad bin Yazid anasema, sa'altu Aisha, nilimuuliza mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ma kana yasna'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ahli, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyafanya yapi kwa wake zake? Tabi'i anamuuliza mama Aisha, anataka kujua, achukue kutoka kwake ilmu. Na mama Aisha alikuwa na ilmu nyingi kuliko wake wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli si kweli? Inasemaje ile riwaya ambayo imetaja al-mukthirun? Nani anaikumbuka? Naam, wal-mukthiruna fi riwayati al-athar Abu Hurairata yalihi ibn Umar. Kwanza ni Abu Huraira, anafuatiwa na Abdullah ibn Umar, wa Anas wal Habr kal-Khudri wa Jabir wa zawjatu an-nabi. Katika wale saba waliokithirisha riwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Aisha. Katika wale saba Aisha, mwanamke mmoja peke yake, Aisha as-Siddiqa bintu as-Siddiq radhiyallahu anhuma, ambaye mpaka masahaba kina Abu Musa wanasema tunapotofautiana na wenzangu juu ya masala fulani ya kidini, tukirejea kwa Aisha najidu indaha ilma, tunakuta ilmu. Mpaka ile siku waliotofautiana kwamba ma yujibu al-ghusl, ma yujibu al-ghusl, lipi linalowajibisha mtu kuoga janaba, lipi? Hawa wanasema mpaka ingize, yule anasema mpaka mwage, yule anasema kadha. Akamwambia subirini, subirini. Akaenda kwa mama Aisha radhiallahu anha, ya innani uridu an as'alaka an mas'alatin lakinnani astahyi, nimekuja nataka nikuulize maswali lakini nakuona aibu. Akamwambia ya Aba Musa, la tastahi an tas'alani an mas'alatin tas'alu anha ummak allati waladat, inma ana ummuk.
Ya ma yujibu al-ghusl. Abu Musa, usione haya kuniuliza maswali ambayo unao uwezo wa kumuuliza mama yako. Mimi ni mama yako. Mama, lilipi la wajibisha kuoga? Ala al-khabiri saqat, umeanguka kwa mtaalamu Abu Musa. Yani umemuuliza mtu anayejua zaidi masala hayo, umeanguka kwa mtaalamu. Ala al-khabiri saqatta, umeanguka kwa mtaalamu. Kama ni mbuzi kafia kwa nani? Ha? Upika supu, sio buchani. Akamwambia idha jalasa baina shu'abiha al-arba' thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl, wa fi riwaya wa in lam yunzil. Mwanamme anapompandia mke wake kwenye matawi yake manne, akamlalia kwenye matawi yake manne, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, wengine wakasema paja kwa paja, mkono kwa mkono, thumma jahadaha, kisha akamfanyia juhudi, yani juhudi ya kuingiza ile kamba kwenye kisima ndio inayokusudiwa. Akafanya juhudi kamba kuingia kisimani, tendo hilo tu limeshawajibisha kuoga, hata kama hakumwaga maji ya petroli. Wewe umeona? Ha? Sasa cheka nini? Ndio salafu. Almuhim, Aisha alikuwa akiulizwa, watu wanamuuliza, wanachukua kutoka kwake ilmu, radhiallahu ta'ala anha wa ardhaha. Na ndio maana wakatofautiana ahlul ilm juu ya ubora wa Aisha na Khadija, nani mbora zaidi, nani mbora? Wako waliosema natawakaf, sisi tunatawakaf, hatusemi Aisha wala Khadija. Wapo katika ahlul ilm. Na wako waliosema Aisha, na wako waliosema Khadija, na wako waliofafanua. Na hawa ndio wazuri, kwamba kila mmoja na ubora wake. Tukizungumzia ambaye amenusuru dini, amesapoti dini, amechangia, kamnusuru mtume, katoa mali kadha, katika hili Khadija ni nambari 1. Tukizungumzia katika masala ya ilmu kadha wa kadha, Aisha katika hili anaongoza. Kila mmoja na ubora dhahiri. Kwa hiyo Aswad bin Yazid rahimahullah tabi'i anamuuliza mama yetu Aisha, vipi alikuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wake zake? Faqalat, akasema Aisha, kana yakunu fi mihnati ahlihi, alikuwa katika huduma ya kuwahudumia wake zake, kwa maana anawasaidia wake zake kazi zao wanazozifanya, na yeye siku nyingine bwana Mtume anawasaidia. Haya ndio yale mawadda na nini na rahma. Yakipatikana haya yanapunguza au yanaondoa mashakili ya ndoa. Kwa maana akifua na umekaa pembeni na beseni lako pale unamsaidia. Na wewe bwana mume wangu hujui kufua, wewe subiri, wewe kaa, wewe utasukuza nguo. Sawa sawa. Au wewe kwa kuwa una maguvu wewe, sugua hii nguo imejaa doa hii. Sugua hii nguo ya mwanao. Umekaa pale unasugua. Unasugua. Hakupendi mwanamke kwenye hili. Yaani hili halizidishi. Watakaosema kwamba hili halizidishi sehemu ya mahaba. Naam. Wallahi alazim anazidisha. Kwenye kupika unamsaidia kukata vitunguu. Kuna akhi mmoja shekhe, yeye akiamua siku hiyo anamwambia kaeni hapa leo mtakula chapati zangu. Basi anaingia anaponda unga. Basi wake zake wakawa tulia nasubiri kula chakula cha mume wao. Hili lategemea na mtu na mtu. Kuna wengine hatujui kupika zaidi ya ugali. Ni ugali alhamdulillah. Mambo wali tangu nimezaliwa sijapika wali. Sijui kunini yale maji yale kuyapima, sijui ukatoka kama vile wali wa mtoto. Siwezi, lakini ugali naweza nikawapikia. Wallahi alazim, nashapikia ugali na ahli zangu. Shawapikia ugali. Kwa hiyo haya na mengineyo, kuwasaidia kuosha vyombo, Usione kwamba salafi mzima ndevu zote hizi nikae na vyombo. Kwani una ndevu kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Una ndevu kumshinda Rasul? Wewe una ushujaa ukamshinda Rasul sallallahu alaihi wasallam? Wewe ni rajal ukamshinda Rasul alayhi salatu wasalam? La. Kwa hiyo haya pia yanaingia katika sunna, wasaidia wake zetu kazi za nyumbani, hususan wanapokuwa wanaumwa au wana dhurufu nyingi, ukawasaidia shughuli za hapa na pale. Sheikh Abu Muhammad alifanya hili, Sheikh Asnu sana tu wanasema alhamdulillah. Alhamdulillah. Kwa hiyo haya atakuwa tuambie sisi mara kwa mara, hasa ya kun khairi, tukapunguza ile idadi ya mashakil ya ndoa zetu, kuwasaidia wanawake kwenye shughuli zao. Haikutajwa kwenye hadithi shughuli gani, lakini kwenye Musnad wa Ahmad rahimahullah imetaja kwamba kana yakhdumu nafsa, alikuwa akijihudumia kwanza yeye mwenyewe nafsi yake, au yahlubu shata, anakamua maziwa ya mbuzi wake ili anywe, wa yarqu'u thawba, alikuwa anashona nguo yake, atengeneza kiraka, wa yakhsif na'la, anatengeneza kiatu chake, vitu kama hivyo. Kwa na sisi tunawasaidia kunyosha nguo, kunyosha kadha, kupiga pasi na mengineyo. Kwa ifike siku katika masiku tunapowakalifisha wake zetu kazi au jambo fulani, tusimame pamoja nao kwa lengo la kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hili linaingia kwenye waashiruhunna bil ma'ruf, tangamaneni nao hao wakina mama kwa wema, na hili huingia katika huo wema. Wanasema maisha ya kindoa hayawezi yakastakimu ila kwa kuhurumiana, ila kwa kuhurumiana. Lau ikitokea kwamba wanaume wanaishi vyema na wake zao, asharu bil ma'ruf au sarrahu bi ihsan, au wakawaachilia mbali, wakawaacha kwamba huwa na matatizo siwezi kuendelea naye kuliko kumdhulumu haki zake huyu binti wa watu, bora ni mwache. Lau yakipatikana haya mawili, lama baqiyat hadhihi almashakil, yasingebakia haya mashakil katika ndoa zetu, singelibakia. Lakini mpaka kumwacha kuna hatua zimetajwa na sharia, kuna hatua zinaanza mpaka zikiisha hizo tija haijapatikana, ndiyo huja talaka huwa ni mkombozi wa mwisho. Yako mengine hapa ambayo niliamua kuyazungumza kile wakati umekwenda katika haya ya kujenga. Insha Allah taala tukipata fursa nyingine, engineer ameniambia kuna muhadhara Masjidi Aisha ni wa Sheikh Abu Khawla walipopata taarifa, sivyo? Mimi naye yeye ni mgeni, mimi mwenyeji, kwa hiyo itakuwa ni muhadhara wake. Kama tutakwenda Muhammad wa Khawla kama ambavyo wamefikisha ombi lao watu wa kule, tuweza tukamalizia hii mada insha Allah. Kwa haya machache, zawadi hii kwa bwana harusi ndugu yetu Abu Ruqayya, ndugu yetu Abu Ruqayya na ukhti wetu mtoto wa shekhe wetu Bi Adila binti Umar, Allah wabarik katika ndoa yao, awabarik kwenye kizazi, awajalie kizazi chema, watoto wengi watakaokuja kunusuru dawa na kusukuma gurudumu la Uislamu mbele. Awajalie kuwa mahufadhi wa Qur'an, hufadhi wa hafidhat, kadhalika hufadhi sunan, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Na kila aliyooa katika sisi na kila anatarajia kuoa, Allah msahalishie njia. Walhamdulillahi rabbil alamin. Na kila anataka kuongeza, anataka kuongeza kadhalika, Allah msahalishie njia, kama Sheikh Abu Muhammad Asnu na engineer hapa kadhalika amemdokeza kwamba ana nia hiyo. Leo ameniambia nia anayo, sababu anayo, uwezo anao huyo. Kwa namuomba Allah amwafikishe. Kama ni kweli Allah amwafikishe. Hata kama sio kweli pia Allah amwafikishe.